Ulimwekelea mimba, sasa tungemweka hapo hivi.
Sikumwekelea mimba, nilimwambia nilikuwa na Imelda, nikamwambia I will talk to her, to him as babe.
Mimi hata sijui tunaongea nini na huyu. Sikia. I'm just done with this right now. Mi siwezi kuwa nimelea mtoto wa chokora for a year plus sahii.
Kwa tunazurura hivi hata kando ya church sisi tunakuja tu. Wanu wapiro ke maina, ero wadonjo kawuono, wapiro, wapiro ke ero rondo rondo. Excuse. Hi, niaje mzito? Poleni sana kwa wasumbua. Mambo mami? You good? Sijui niseme happy new year ama anyway, sina ubaya sana.
Eh.
Have you seen a face like this? Anyway, social media. Kwani you are my neighbors na mjui hata neighbors wenu jameni.
Unakaga around.
I stay around. Lakini mi ni content creator anyway.
Eh, I nini? Oh.
Huh?
Na sitaki kae ati na waprank. Kamera ndio yule unaweza sema ati tumepanga kitu, hatujapanga kitu.
Oh.
Ni ile we are asking or requesting rather.
Oh. Eh.
Sasa hata niambie tu cameraman akuje tu atusikie ama achana na yeye kwanza.
Ah. Ah.
We are requesting for your subscription.
Ah. Oh,
We are on a tour saizi, tunatembea county to county.
ah. Mhm.
Juu hatutaki tutukae tuassume watu wanatujua na tujulikani. You have to create awareness.
Yeah.
Tushajaribu za barabara saizi hadi mambele za plot, tukiona mnataka kuingia ama mnatoka, mnasimama tu, tunawauliza, tunawa request na mtu ameomba hajakosea.
Mm. Kabisa kabisa.
Na najua nyinyi hamwezi kosa kuwa TikTok, YouTube and hamwezi kosa friends wenye wanapenda this nature of content zetu.
Mm. Ah,
Acha niwaonyeshe what we do ndio hata in case usidhani ni kitu mbaya, you see part of my job. Si wanasema ukitafuta kazi you have to present your CV.
mm. Ah.
Sasa ni present my CV maybe
Mhm.
Ni job.
pia si job. Si, sasa ni job ya kutafuta subscribers pia ni job.
Nimesema job tena. Oh yeah.
It's a very serious job. Shika tu, maybe you've heard such a name.
Mm. COMRADES FLAVOUR. Okay, so bana.
So unaona hata subscribers ni vizuri.
Ni vizuri 507 thousand.
Thousand. Unajua ukisema emphasize, shall emphasize 547K matters a lot.
507 hiyo K ilikuwa niongeze kwa mbele. K.
Juu mtu anaweza sema ni 547 tu peke yake.
Ah. Mm, kabisa.
It's a journey tumekuwa tukiishi.
Oh, so oh, 50.
We are celebrating our fifth anniversary. Coming. So unaona tumedumu kuliko mapenzi yenu. Ama tumehit 5 years.
Ati mapenzi yetu aje?
Ah, wewe kwanza unajua sisi ni mapenzi.
No, of course hamwezi kuwa siblings. Naweza ona tu.
Mbona hatuwezi?
Let me see.
Kwani sisi wote ni married?
Kwa nini?
Ma siblings hawatembei pamoja hivi.
Kwa nini? Unaweza kuwa tuna kwa duka ama ama tuko tu kutembea.
No. I can, okay, kama okay, let me test.
Mm.
Kama uko single acha nimchukue basi, you look good. Let me go with that basi.
Sasa dada.
Si kama uko single basi ni connect. She looks good.
Oh, okay, hapo
Am I allowed to try vibes basi?
hapo kidogo.
Utake tukue in-laws?
Hapo kidogo.
Si siblings. I can see it. I can see it in your heart. Hawa si siblings. Hawa najua ni lovers. Gani imedumu kati ya hii channel na your love?
Kwa Nissan
Channel yetu imekuwa kutoka siku
Celebrating fifth anniversary.
fifth anniversary.
Come June.
anniversary. Go on.
Come June.
Very soon.
Very soon.
Soon, soon, soon.
Eh,
Soon mtafika 5 years. 4 ama 5?
Tafika four.
four.
Ah, bado. But mmetry.
Hai, tumejaribu.
Congrats, mmetry. Unajua hapa Nairobi ndio uweke them for more than hizo years. It's not a joke.
Yeah, sure.
Mnapambana. You stay together ama kila mtu stay separate? Straight.
We stay together for now.
Oh, so na kuna hiyo mna plan ku separate in future?
Hatu plan like
Ama kuna mtu anaenda abroad kuacha mwenzake?
ai.
Umesikia amesema for now.
Eh,
Meaning in
No, like
nimesikia akisema for now.
future una plan.
Tuli move in na yeye.
Oh, isn't.
Recently like an last year huko.
Oh, but yeah, it's a good thing.
Mwanzo mwanzo. Mm.
You who finds a good, who finds a wife finds a good thing.
Eh, Bible inasema hivyo, a wife finds a good thing.
So I believe, unajua it's only wife ndio change status ya mwanaume from a boy to being a man.
Mm. Ah, yeah, sure.
Because man is out of responsibility, not age. Unaweza kuwa uko 40 lakini una reason kama mtoto.
Ah, wewe ni kijana.
But now if you are blessed to have a woman, ame change your status and she's yet to change your status more and more.
Ah,
If ama mko na junior, I don't want to speculate, I'm just asking.
Because every other thing mkiwa nayo will change status zaidi.
So, mzee, umefika hadi kwa Junior already na tutaongea.
Aje sasa.
Ah, ndo nauliza, unajua kama saizi she's your woman.
Yeah. Yeah.
Already your status, you are no longer boy.
Yeah.
Huwezi ambiwa we kijana, at least wazee wakiongea you can also talk, because a man without even a partner can say nothing before other men.
Ah,
Because if you can't even take care of a single your wife only, what can you take care of? Huwezi take care of mtoi. Si ni kweli? But it's a good thing.
Yeah,
Kwanza hata kabla mni confuse, mni subscribe, you know you have smartphone.
oh,
That's the main agenda that has brought me to you guys.
sasa simu zote mbili au moja kwa on?
Zote zote mnaweza kosana, mnaweza kosana siku moja ukatae kumwonyesha ni channel gani.
Ah, uko sawa tena. Kwa sababu tena hiyo
Unajua kama watu wanapendana ndio wanakosana vizuri.
kweli.
Ukose Comrades Flavor.
Inaitwa Comrades Flavor. Oh,
Acha ni hotspot. That should be my job.
oh, huku hatuko kwa net huku.
Sorry guys. Mbona mna waste your wifi? Don't worry, don't worry.
Data ni ya kazi.
Oh, data hii yangu ni ya kazi.
Oh, sawa sawa.
Hotspot on. Steve's phone niwaeke password.
Um,
Oh, oh. Niwaeke password. Steve's phone only me 14.
ah,
Ni lazima uandike six iPhone.
Ah, hiyo ilijiandika automatic.
ilikuja tu.
Mtu anaweza
Mhm. Unaweza change eh?
Unaweza change actually hotspot
Kwanza hata hii si iPhone ya maana hii. Hii yangu ndio the cheapest in the market. Ni ya chuo.
ni ya choma.
For real?
Eh, nilibuy 5 nilibuy Luthuli 5000.
Walitoa Luthuli ama wapi?
Uongo.
But,
Ushaiona iPhone 14?
Hapo na connection unapata hii Nairobi.
Chuo. No, watu wa chuo. Sasa nyinyi mkikaa hivi kila time mko tu serious kwa hizi serious estate. Ishini Kayole mjue hizi vitu.
Eh,
Hmm?
Kama I tell you, nikuweke na plug yangu someone who knows someone who knows her.
itabidi umetu
Na ni tudogo tudogo hii unaangalia.
Sana.
You love small things. Tudogo tudogo.
Ai.
Ah. Mbona mna overthink?
Ah, ah, ni
Inaweza kuwa chakula unapenda kidogo. Nyinyi mnacheka, it's like nimesema kitu mbaya. You people, you are evil.
I'm not wewe ndo mwanamke.
Mm. Ninyi mmecheka. Nimeuliza mnapenda vitu.
Nimeuliza kama
Tumechekea kitu.
na
Nimeuliza tu innocently mnapenda vitu vidogo vidogo. Alafu mkaangalia mkacheka.
vitu vidogo hadi expensive
Enda Comrades Flavor sasa YouTube. Comrades Flavor. So unaona tuna pambaja pambaja.
kabisa kabisa.
See your friends. Of course hata ukimchukua kuna excess walikuchukia and enemies.
Yeah. Ah, kabisa.
Are you comfortable with the camera? You guys look good together first.
Yeah.
Secondly, today is a holiday. I want you to pass, nilikuwa na pass challenge.
Ah, leo ni holiday. Ah,
Maybe you can be part of the challenge. How smart are you as a team in scale of 1 to 10 vile mnajijua?
Smart
sisi wawili.
Very smart too. Generally smart.
Generally, in a scale of 1 to 10. Can give us
Scale of 1 to 10.
like personal.
ah, no.
Mkiwa as one, sijua one.
Is one.
As a team.
Is a team.
9.
Nine.
Hiyo one acha tumpatie benefit.
Unatuandareti.
Tumpatie benefit of doubt.
Remember,
Hiyo one.
Nine.
9. Hiyo one tutoa benefit.
are you comfortable with the camera? Nataka kuuliza tu simple question ya holiday.
Oh, camera. Oh.
Mnaweza angukia kambuzi ya leo.
Ai.
Because tuko na challenge, we are doing inter-county contest.
Ah.
Mhm.
Si contest but challenge for every county. Tumekuwa Mombasa. Everyone failed.
Ah.
I'm not trying to say people in Mombasa are dumb. Nakuru has failed.
Ai.
Nairobi today is our last day. Next week we are in Kisumu.
Oh. Eh?
Ni maswali
If you will fail the same thing, tuta conclude
Ah.
zinakaa
pia Nairobi has failed.
Ah, kwani
General question,
general question.
general question.
these things that happen in life, not current affairs.
Current affairs.
Ah, sitakuuliza World Wars, sitakuuliza Iran
Wa current
Ukraine.
na Ukraine na Israel, no.
affairs hapana.
Ile
General things that you know, things you live with, how you live. Generally too. Mko sawa?
tuko sawa.
Msitense, see you are a team.
Yeah.
Mm.
Mkubwa. Acha mkubwa kuje. Mkijiamini mimi ni nani? Mimi siwezi kataa. In fact, mkikubali challenge, this is the first nini ya kushow you. Hii where mumvalishe. Kama hukumvalisha pete mvalishe.
Hiyo soon eventually.
Kama kichwa ni kubwa.
Ah, kichwa yake unasoma soma vitu ndogo ndogo alafu
We pia mvalishe.
Hey.
Hivi the other way round.
On this other way.
Hujamvalisha pete. Unamvalishanga nini? Sasa kusema vitu unamvalisha.
Utajua tu.
Utasema muvarizone.
Mm.
Sitai.
Hmm? Ah.
Tai, viatu.
Utaki hapo. Wewe kuja hivi vice versa, si tukae hapo. Simama pia. Nini? Niwasumbue kidogo. Msijiaibishe la.
Hakuna, umesema tumekupatia 9.
Umejiamini.
Unaona Unaona tu pale.
Nicole.
Then hivi itakuwa sawa. Ah, kujeni ya side ya juu. Mimi nikae ni side.
Na side ya chini.
Mami uko na black, kaa katikati unini hizi colors zetu.
Ni blend.
Songa nyuma kidogo, mkubwa nyuma.
Hapo.
Kuja hadi hapo.
Oh.
Mkubwa simame hapo kama unaangalia kamera.
Hapo magari kidogo.
Hakuna magari yote zinapita hapa sasa.
Oh.
Kuja mbele. Zikipita ile njia tunawachia.
Oh.
Mbele mami, wewe ndio ukuje mbele. Kuna angle hii. Iko aje? Sawa sawa. So in a scale of 1 to 10, umejiamini?
Umesema ni general question.
General questions.
Ah, kama ni hivyo ni sawa.
Like, do you have kids kwanza? Ndio ni si disclose too much.
Yeah, we have one kid.
We have one.
You have one kid.
Yeah.
Congratulations. I have to congratulate you.
Thank you.
Yeah, I know it's not an easy thing.
Si rahisi.
Hata before niende kwa question by the way, mami. Watu wengi sana, do you know one of the main reasons we came with this channel, tunajaribu sana ku discourage what is called single parent.
Why?
And I'm very glad mna raise mtoto pamoja, si ndio? As dad and mom together.
Yeah.
Advice for me, wasichana, because many people have lost direction siku hizi. Msichana unakutana na mtu club anakupatia mimba, anaruka mimba, single mothers wanaanza kuwa wengi.
Yeah.
Advise those girls. Kuja mbele tu kidogo, ni wewe peke yako, na kuna vile nataka tunakuwa hii angle. Ah, mbele mbele, one step kidogo. Baby girl, hivi.
Ni advice sasa.
Wajichunge. Or how is this nini, parenthood, especially aungekuwa na hii, how would it?
Parenthood. Mi ningependa kuadvise those young ladies out there. Be careful with who you are dealing with. Make sure ukiapproachiwa na a man, he is a responsible guy and he is someone you can see a future with. Especially sasa tukikuja parenting, if it could have not been him, ingekuwa ngumu. He has really helped me raise that kid and we are still doing it. So yeah.
Hata nikuulize nani, niambia, how do you know that someone is responsible? Because in most cases kuna pretenders.
Of course.
How do you tell that this is huh? Mbele kidogo. Another mbele hivi.
Hapo.
Eh. How is that? Iko sawa? Uh-huh. How do you know that someone is responsible?
In a lot of ways, especially for a man who has a kid. Ana provide. Anytime unampigia unamwambia the child is sick, he is there, anakuja, anaona mtoto each and every day. And then kuna hiyo communication. Communication is very important. Huyo ni mtu ako responsible. He knows what he is doing.
Wow. Mkuu, right now you have a wife and you're a father.
Mhm. Yeah.
You're no longer a son to someone. Vile ilikuwa kitambo ilikuwa tu boy.
A boy.
Your dad could or your mom could come through nini nini. Saizi you are not doing the responsibility they used to do to you. How is parenthood?
I can say parenthood si rahisi kama vile watu wengine udhani, lakini ni ujipange tu na mweke as a team. Hii kila kitu nataka tu kuwe kama team. Bila hivyo mambo itakuwa ngumu.
How supportive is your wife, to be honest?
Na scale naweza mpatia 10 sure.
Hey,
10.
10.
okay.
Hapo kila kitu iko sawa, amekuwa hapo for the kid hivyo.
Kila kitu kiko sawa. Okay, kuna some women siko rudi nyuma kidogo, ndio maana cameraman anakutafuta.
Yeah.
Ah, wewe kuna angle lazima ichorwe.
Mimi.
Ah, boy child.
Ah,
Ndio maana ndio angle ndio kila mtu aonekana.
ah.
Ah, baby girl, wewe kuwa tu position yako, wewe una shida.
Usisonge.
Eh, wewe usisonge.
Sawa.
Ni boy child ndio anafaa na songa na ndio tu draw lane imeenda hivi. Si hivi.
Oh, okay. Oh, yeah, sure.
Siko sawa? So ati imeni confuse wale nilikuwa niulize.
Supportive wife.
So, in many cases naona Nairobi na ime break a lot of marriages.
Ah,
I don't know about you guys.
ah.
But maybe you can tell me in terms of supporting. Do you support your husband?
Eh, hiyo ni kitu ni lazima, you have to support your partner.
Do you know kuna watu wananiambianga my man is my man, your man is our man. Do you believe in that notion? Are you working or you're a housewife?
Say I'm working.
You're working.
Mm.
Oh, no.
Pia na
Are you working ama wewe ndio umewekwa na mama?
Unanionaje kwani mzee?
Ah, unajua sasa unapata in many cases unapata pia nani awaka.
Nakaa Ah, nakaa kuwekwa ama nini?
Mzee awaka. Na huwezi jua by mi nakaa kuwekwa na imagine mpaka.
Ah, huko.
You can't tell.
Uongo. Huwezi kuwa umewekwa.
Huwezi, how do you know?
Oh,
How do you know?
See, you can tell from mtu venye yako.
Si mtu amekuweka vizuri. Huyu anaweza kuweka vizuri haimaanishi you can't look good ukiwekwa.
Ah, huyu ni baby girl, huyu ndo nafaa kuwekwa. Sisi wanaume.
Bro, but I'm glad you're not a deadbeat. Watu wengi wanakwanga deadbeat sana, which is a good thing.
Yeah, sure.
Yeah.
Na a bad thing yenye watu deadbeat but a good thing is deadbeat. What do you love about our son? Boom msifu leo.
My son.
Hiyo leo umekuletea boom.
Oh, my son. Yeah, my son.
Ako like the dad. Mi nikiangalia ako like the dad.
Dad wa nani? Your dad.
Ah, ah, ako like the son.
Oh, huyu nauliza huyu, what does he love about you sana?
Ongelea.
Oh, about my girl.
Oh.
What makes him close to you always and feels like he will never want to lose
Ah, my girl. At first, unaona she's very beautiful.
you?
Actually.
Uh-huh.
Na tick hapo. Another thing pia she's very supportive actually. In my day-to-day activities I'm working. Hivyo so ako hapo ananipea emotional support. Hivyo sometimes ana chip in financially, pia she's working.
Oh.
Yeah. She's supportive.
Mm.
What do you love about him? Saa zingine pia natakanga men wakuwa appreciated because most men have been complaining they are not getting recognized. They are not getting, ndio maana tuko na hii channel
By who? By who?
by their women.
Hao women ni kina nani?
Appreciate you are his woman.
Ni appreciate. Thank you so much for being there. Hata sitaki kusema thank you juu each and every day I just want to love you more and more, for you have been there tangu nikuwe pregnant, the whole journey until right now. I'm so grateful for you. I'm so happy to be your girl. Hata sina words by the way.
No, you can
Because I'm so emotional.
Mm.
He's really a nice man.
Sasa lipa tu mahari. Hiyo tu kwa look lipa mahari na usimwache.
Ah, hiyo soon, soon, soon.
She's such a baby girl. Now, one question that I'm only asking two questions. Why do you think men die early in marriages for women?
Men they early in marriages. So unafaa kumuuliza wewe.
Angalia statistically, ukiangalia za shosho yao guka, it's men who die first.
Ah. Yeah.
Married men die earlier than even single men. Mami, why do you think that?
Huyo hawezi kufa mapema. Because I'm talking statistically.
Ah, statistically, see, why do you think men die before women?
Okay, honestly, utapata kuna mademu huko nje wako na drama, the dramatic wives, they don't give their husbands peace. Unajua ukikuwa peaceful, you live longer. So I think stress ndo inafanya waende mbio. That's what I think.
Bro, you?
Mimi hapo kwa stress sana sana, na unajua money is peace actually. Huko nje tutazunguka kote, lakini kama nyumbani hakuna peace, hauwezi settle vizuri. Unaona wengine wanalala kwa magari, wengine utapata nao club, lala huko. So,
If you noticed one day, saizi, because hii peace pia si conform. Every man, I believe, have their own ego. Kuna that ego they have.
Ah,
Yenye ukitempa nayo umemess. You've beaten his age by 10 years maybe. Ukaisikia the most painful part. Bibi yako umegongewa pahali. How would you feel?
eh,
How would you survive? No, they do happen. How would you survive?
Kugongewa. Okay, so now mi sijam suspect huwa nagongwa.
I see yeye.
Eh?
Nasema, how would you feel if Such a thing happen.
I'll feel very bad kwanza.
Will you forgive?
Hapo na no forgiveness. Kugongewa ili hata kitu kingine, lakini kugongewa can't condone kugongewa kabisa. Hiyo hapana.
Mami, will you forgive akigongana nje?
Aende akiendanga.
No second chance.
Hakuna.
Not talking about it.
No talk, hata kureview. No.
Niwasikia hapa, sitaki kuwa waste time, let me go direct to the point. We were doing this count challenge na ndio nawaambia, and it is now in Nairobi.
Yeah.
Inaitwa mbuzi na kamba challenge. It depends kama utaenda hapo kamba ama unaenda hapo na mbuzi.
Aha.
It's not threatening.
That's right. Yeah.
Mbuzi na kamba challenge.
Aha.
There is this mbuzi imewekwa inatembea. Sisi tunaitembezanga tupate, inafaa settle for one bomb.
Kwa one.
One bomb. This bomb must have disqualification. Boma yenye iko built under trust and zero unfaithfulness.
Yeah.
Kama unajua mchitingi amdanganyiani, hii mbuzi inawabakia kwa boma, mtaichinja Easter because it's only offer before Easter.
Yeah.
And today is the last day, but we don't know which family will win. Mombasa imewakataa, Nakuru imewakataa, tuko Nairobi. Ikiwakataa inaenda Kisumu. If you believe in your wife, you believe in your husband, and you know that you are purely faithful to one another. You have zero secrets, you've never cheated, and you are very confident you can prove it by phone, because phone ndio kuna kweli. Kuna pale serious iko. Unaleta phone, tunachambua ndani. Tukipata visafi zote, because you are one, I don't treat you as different entity.
Ewe.
This one union. Muulizane swali. Kama mmejiamini, naangalia simu na messages. Umeshaona zile show za loyalty test? Nazifanyia sasa, ndio nazifanyia.
Nishaziona nazo.
If it is tick, tafadhali let's talk mbuzi. Ask your partner, you know yourselves best.
Ai, babe, mimi kwanza simu yangu ndo nakaanga nao most of the time.
Ah, where discuss?
Babe, unaona aje?
Aje?
Me, I'm cool with it, actually. I have nothing to hide. Actually, sina kitu ya kuficha. I'm clean. Nataka nyama choma, mbuzi.
Unataka challenge.
Mbuzi ni full, haikuli choma.
Mbuzi ni full.
Nyinyi mtachoma, mualike watu, watu wawaalike.
Tutachoma, tutapika. Mi niko sawa babe, na on your side.
Like tunampea simu.
Si mimi ndio sasa tatalia. Je, mkiangalia mtajifavor mkule mbuzi. Mimi ndio sichagui
Hatuwezi jifavor actually, si tunaweza jiangalilia.
hapa.
Kujiangalia.
Mtajifavor.
Data privacy.
Utafikaje mbinguni uambie Mungu ni wewe utaangalia dhambi zako peke yako?
Tunaona hivyo ndo huu unaibiwa, unapeana tu simu.
Kuibiwa. Lakini tumekuwa na conversation na yeye for
Kuibiwa hadi maneno tena. La unaweza hata ni report kwa niko public, unaweza hata sikia.
Najua nimeona lakini data privacy.
If I was data privacy tunaona wewe hapa. Me I only read messages.
Hauendi mbali.
Hapa hapa. Vile tumesimama
Ama hapa kuna collateral basi. Juu.
collateral hiyo haiko hapa.
Oh, hiyo tunaweza ishika.
Eh, sawa. Hiyo iko sawa. Mpe simu yako.
Hii ni shamba hii, shika hiyo. Hiyo nikinunua ilikuwa mamilioni.
Yangu hii hapa zote.
Zote zote iko ni password nimewekea.
Oh.
Dakika ni ngapi kwa takriban? 2 3. Safi safi. Ladies and gentlemen, meanwhile, Mbuzi na Kamba Challenge, and I'm quite privileged to be having this beautiful and handsome couple. How do we call it? Oh, good couple. Because one is beautiful, one handsome. So siwezi sema beauty handsome. So acha tuongee hapo kidogo.
Songe kidogo hapa.
Kila hapa ni kubwa. Msidelete saa, angalia. Oh, niko na yako, wewe unaweza kuwa una delete.
Si delete?
Una delete nini babe?
Acha nianze na yako juu yako.
Si ungoje kwanza.
Sasa ni yako naanza nayo sasa juu ya hiyo story. Juu ya story kama hiyo.
Lakini
Najaribu kuweka password na
Kujeni mbele, kujeni basi mbele.
Oh, imetoka.
Kwa sawa. Tunajaribu. Hapa inaitwa hujaweka password. Yako ndo nataka kuanza nayo.
Mbona una hesitate babe?
Mbuzi unataka?
Sinataka mbuzi.
Wajua Mombasa ilishindikana.
Leo ni holiday. Naanza na mama.
Mbona usianze na yake?
Juu wewe ndio nimeona uko na wasiwasi, acha nimalize wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Una wasiwasi?
Exclusive words kama umeokoka PG-23.
Ah.
Natafuta zile maneno zote mnatumia. Words such as acha nikwambie. Ndio. Is there anyone less than 23 years hapa? Niko na nyinyi wazazi, nyinyi si watoto. Horny. Horny, no results found. You come inside. WET.
Come.
ETC, yeah, ETC. SMSA BNB infection.
Anti-infection tena.
Hizo tunatafuta protection.
Anti hizo ni noma
Ina mwanaume Abortion.
sana.
Abortion sana.
Karibu.
Uko sawa?
No, what I start with. Usini na simu naipanga tu kwa mfuko kwanza naangalia hivi.
Ah.
Hata ungenipea nishikange ukipitia hii.
Ah, unajua I love being fair kids.
Mhm.
What I do here is what I do the other side. Si haki sina. Unaona unajaribu sana kukaa hizo vitu fulani. Si usisumbue roho zako na hati yako. Kama uko sikuwa bad zeppelin usisumbue na hizi.
Enyewe.
Kama unajua mtego sasa usijisumbue kijua ni kitu. Ni mambo yetu. Ukiweka kwa kichwa itakupasua. Acha niende kwa boy child. HORNY no results found. CUM no results found. SMSSH results found. WET infection
Niko text.
Siko test. Sinaangalia tu.
protection abortion pregnant P2 pro expectant BNB lodging. Vijana wanalangi kwa lodging.
Hii kuna nini poa?
Hiyo ni ya wazee.
Logic.
Tuingie M-Pesa.
M-Pesa tena, unataka kufanya nini M-Pesa?
Sijala hata mimi kupange tu vizuri.
Iko poa hii sehemu. Ulikuwa unasema unataka nini gani by the way?
C
Last time.
Kondo
Msinikumbushe.
13.
Eh.
Patricia
Hapa ni 15. Sha 20. Eventually 13 soon.
na
Promise.
Promise. Soon. It's a very clean phone.
sweet lips kiss withdraw. Kidogo tu madam, na hii tu ndio nataka tu kidogo tu nikuulize, acha nimuulize swali.
Ah.
Kuna tukimbi na simu, namuuliza tu swali. Swali tu. Mkitoka mtawashika. Acha tu nikuulizia, ni sawa? Acha tu. Kuna kitu.
Oh.
Huyo ni mshenzi. When he got me pregnant, I told him aliniita malaya. One minute, sir. Uko live.
Poa poa.
Una block camera, camera, camera. Hata anielewi jamani. Ati huyo ni mshenzi.
When he got me pregnant and I told him, aliniita malaya. Even chased me kwake na aibu, remember vile alitupa thong zangu kwa balcony ndio aniaibishe mbele ya watu. Just tell him I aborted. Now we are no longer friends. Saizi niko mafutani, sitaki mtu ananiharibia nyota. Baba ni yule anaelea, si aliyezaa. Sasa tuangalie udaku inaanza wapi.
Wa? Hebu angalia huko juu.
Ati ingia online babe. Hiyo ni dem anaitwa nani?
Ni nani?
Imelda. Hebu tuone hizi chat.
Imelda ni best yake. Ni hapo.
Best yake hapo ndio kuna udaku.
Ah.
Ati ingia online babe. Ati aki saizi siwezi text. Niko na clients mob sana. Ati guess who I met? Kabi. I was so surprised. Kumbe hata hakuenda majuu vile alikuwa anatuchocha. Sema kuparara hadi nilimhurumia aki. He was so unkempt and he looked unhealthy and skinny. Yani I don't know vile alini recognize. I just saw someone calling me. Once I thought it was those chokosh watao until he came close. I almost shed tears. Drugs zimemwaste and his lips were so dry sana. Aliniomba hadi lunch na fare na singemnyima. Kumbe vile nilimtumia pesa alikopi namba yangu. Bibi yake akisema, "The fuck? Did he mention anything about me?" But of course, sijui if he was drunk or sober, but he kept asking me kama ulideliver, he wants to see his son. That hiyo ndio reason ako depressed. Bibi yake akamwambia huo ni mshenzi. When he got me pregnant and I told him, aliniita malaya. Even chased me kwake na aibu, remember. Vile alitupa thong zangu kwa balcony ndio aniaibishe mbele ya watu. Just tell him I aborted. Now we are no longer friends. Saizi niko mafutani, sitaki mtu ananiharibia nyota. Baba ni yule anaelea, si aliyezaa. Ati uko sawa, in fact ananisumbua, I will just block him. He thought he was so handsome sana. Ungemuona hata ungemhurumia. Amebit sana. Ignore hiyo shenzi, hata siwezi discuss. Those are exes we never count. Hiyo nimeboliekelewa cleanly, hata siwezi hata jitete.
Wa. Hebu ni lini
Yani cleanly.
wa? Mhm.
Alipata mimba kama mnaishi na yeye.
Ah, sasa
Mlikuwa mnastay pamoja in the same house?
eventually hatukuwa tunakaa pamoja and then sasa after a while like 7 months hivyo ndo akaniambia, "Babe, niko na ball." Actually I was over the moon kabisa. Tukaenda kusema na yeye after some months kupata ni boy child. Hivyo after kwenda ile nini testing.
Kuja tu. Sweetheart, kuja utuambie something hapa. Kuja tu, kuja tu. Kuja tu hii place, hata sitaki gari ya huyu mtu tumsumbue kama na. Kuja tu ile place yako tu. Tuna ubaya, si vita. Tuna ubaya. Mimi ni hii mic tu ndio nataka nikuwekee tu. Sije ukasema acha hata hiyo lori ipite tu kwanza. Ndio utusaidie tu pahali. Kuna issue pale. Acha pita. Mkuu usigongwe. Acha pita. Ambie kaa na recognize hizo vitu ama you ask her.
Kwa Babe, kuna kitu unanificha. Umewahi nificha.
Kama?
Kuna kitu unataka kuniambia na hujaniambia. Nakuuliza tu kwa mara ya mwisho, kuna kitu umewahi nificha?
Si, hakuna kitu nisha.
Hakuna. Uko kabisa sure?
100%.
Hebu shika hii simu yako. Huyu Imelda si ni huyu rafiki yako mmoja?
Eh, Imelda ni beshte yangu.
Ni nini hizi naona hapa sahii?
Gani?
Ona, usifanye uone hizi, anza hapa juu vizuri, nisomee ni nini naona. Nakuuliza, nijibu. Ah,
Nilikuwa na plan kukwambia.
Kuniambia nini? Bullshit. Kuniambia nini?
Nilikuwa nikwambie.
Nini? Uliponiambia kuna ball niliruka ama ulisuspect naweza ruka?
Ilikuwa nikwambie but at the right time.
Okay. Kitu sijui na kitu wa kwanza uliponiambia kuna mimba yangu nilifanya nini?
Ulinipeleka kwa your dad.
I remember bro aliniambia kuna ball. Eventually Hatukuwa tunakaa pamoja, lakini after nimeambiwa kuna ball nikaona hakuna haja tulipe rent separate na kazi yake sio inalipa nani hivyo kwa job. So tukaona tumajizi nani akuja akae na sisi juu ako na ball already, hizo vitu zingine tutaendelea. So aliponiambia niko ball, nilipigia babangu hivyo nikamwelezea kila kitu. Na babangu alikuwa amefurahi sana. Ehe. Nikakupeleka wapi? After hapo
Babe, ilikuwa nipigie but then haukuangi settled.
Sikuangi settled.
I wanted to wait for the right time ndo nikwambie. I'm grateful.
Right time gani?
Uli take care of me.
Gani? Ulikuwa unangoja hadi kufe ama nini? Ama right time yako ni gani? Nilimpeleka hadi kwetu Syokimau kwa babangu. Kitu ya kwanza ulipofika kwa babangu nini alikwambia?
Alifurahi.
Aha, nini ingine alisema?
I was happy too.
Bro,
Akasema congratulations.
tumefika kwetu kwa babangu, babangu offered like to cater for everything. Hivyo kwetu tuko wanne, like have three sisters na mimi. So babangu amekuwa akipenda mvulana. So nilipomwambia hadi kuna baby boy anakuja, alikuwa all over the moon. Hivyo. Huyu msichana babangu ameoffered kuta everything.
Babe, unaniita msichana.
Ulijifungulia wapi? We, kwanza nyamaza nikiongea, sikia hapa. Huyu msichana ulijifungulia wapi hospitali?
Sikatai ni Aga Khan, ni place poa.
Ah, ulijifungulia wapi hospitali? Jibu.
Aga Khan.
Aga Khan ya Parklands. Unajua kuuza Parklands ndo ngapi? Ni pesa ngapi? Very expensive. Peke yako kwa room size hizi zingine huku umejazwa una mama huko peke yake very expensive. Baby shower tulimfanyia hadi my sisters wanamuitanga their own. Wanamteka their usinishike. Wanamteka their own. My sisters wanamuitanga hadi Nasibu. Lakini so this whole time nimekuwa nikilea mtoto mwenye si wangu, mtoto wa chokora. The baby is 1 year as we are talking right now. Ako na mwaka moja, usinishike, ako na mwaka moja.
Babe, sisikia ilikuwa nikwambie the whole situation and what happened.
Sahi.
Si hiyo time nilikuwa na Kabi Kimit. And I remember nikikwambia like my past month imekuwa so shit. Alinitupia vitu now the ex and I didn't know I was pregnant.
Mbona?
Nilirudi kumwambia alinitusi akisema vile mi ni hoe, akaniambia aho unaniita hoe babe after three hizo 3 years nimekuwa na wewe sina shindanga na wewe kwa nyumba aho wapi sasa?
Yeah, you are hoe. Mi siwezi mlaumu, you are hoe. Like, you are hoe right now. You are hoe. Huwezi nikilia mtoto wa chokora wangu. So this whole time nimekuwa nikiprovide for the mtoi. Hivyo.
You know, ilikuwa nikwambie afterwards.
Mimi sijui tunaongea nini na wewe bro. Sijui tunaongea na nini? Bro. Huyu mtu yani after vitu zote ni nini umekosa wewe kwangu? Something. Ni nini? Okay.
You know, you came into my life at my worst. So I didn't even have time to explain.
So how do I nani relate hapo at your worst aje kivipi? Mimi naingiliana wapi na at your worst?
Nimekwambia, si nilikwambia hiyo time nikipatana
Mbona huku niambia toka hapo mwanzo before? Hmm?
was to tell you.
Ulikuwa uniambie ni was to tell me nini? Lini?
Mbona ulimwekelea mimba? Sasa tungemweka tu
Sikumwekelea mimba, nilimwambia nilikuwa na Imelda nikamwambia I will talk to her, to him as babe,
Mimi hata sijui tunaongea nini na huyu. Sikia. I'm just done with this right now. Mi siwezi kuwa nimelea mtoto wa chokora for a year plus sahi. A year.
unaona unaona kitambo tulikuwa tumediscuss vile tutamwambia.
Amechana year juzi. Celebrate. Sikia, nyamaza wewe. Nyamaza. Nyamaza. Nikiongea na huyu tafadhali nyamaza.
Ilikuwa nikwambie eventually.
Nyamaza tafadhali. Nyamaza tu. Nikiongea na huyu nyamaza. The boy, mtoto wangu juzi after Valentine's date 15 ndo tumefanya birthday yake. A very lavish nani hadi hiyo Imelda mwenye unaongea naye alikuwa kwa hiyo party ya mtoto wangu. The first birthday juzi
But unaona hata conversation yangu na Imelda imekuwa so clean. Nimemwambia
alikuwa. So yani after hizo vitu zote nimekuwa nikilove the baby, nimefanya kila kitu, lakini wewe bado. Wait, no, usinishike, usinishike.
siku hivyo. Babe, I'm sorry, I'm sorry.
No, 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 no.
Ilikuwa ni I'm sorry.
Achana na mimi. Usinishike, usinishike. Kaa hapo. Usinishike.
I was to tell you.
Sikia, sikia nikwambie. Kwanza, sikia nikwambie. Mchwali. Right. Enda kwa hiyo nyumba, chukua kila kitu yako. Uende. Sitaki kujua mtaenda wapi. Sitaki kujua utaenda wapi na mtoto wako wa chokora.
Nitaenda
Enda utafute chokora wako mwenye alikupa hiyo mimba, uende.
We've been together for 3 years.
Like, don't feel talk to me.
We've been together for 3 years.
Sitaki kuwa violent sahi hapo or something.
Hivyo. Sasa hii nimekasirika na sitaki kutake everything.
You want to mean you want to mean all this while basi uko unanipenda?
Sitaki kabisa kusikia hadi unasema nini sasa.
Si nakwambia situation yangu how it was.
Enda uchukue kila kitu yako bro. Shika shika simu yako kwanza. I trust you kabisa. Akona simu yake? Ah, yangu ndio hii. Enda kwa chukua kila kitu yako na usirudi, usinipigie simu. Actually, I'm calling the soldier. Ukirudi hapo asikufungulie mlango. Kwa apartment yangu. Usiwahi rudi hapo.
Babe.
Nisaidie mic yangu tu.
Babe, kwa hivyo.
Shika. Achana na mimi.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Mimi nipatie, nisaidie tu mic tafadhali.
No, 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 no,
Wacha, I'm
Nisaidie tu mic
no.
sorry.
basi.
Achana na mimi.
I'm
Nisaidie mic yangu.
Guys, si uende umuongeleshe akina ni wewe ndio umefanya.
Nisaidie mic basi. Sote nimefanya.
Imagine ende umuongeleshe.
Ungemwambia tu mapema. Unajua hizi siri zinatokanga at the end of the day. Mbona
Sasa unataka niende wapi na mtoto?
nisaidie mic basi nikuexplain. Nisaidie mic. Unaona hata wale ni noma tu. Sasa
Kai. Mbona umekubali aende kama ulikuwa unataka tu win?
nisaidie tu mic nikusaidie basi. Ungenisaidia mic mimi ningeenda ningeshamsimamisha. Wewe ndio si umekaa. Nisaidie ni. Nitolee tu hii kamba tu tafadhali. Sina ubaya. Hiyo kamba tu nitolee tu.
Sasa nitampata wapi?
Toa tu mic basi nikusaidie. Ukitoa na kusaidia. Enda tu umuone. Enda tu apologize tu. Sibaki. Enda tu muapologize. Tafadhali. Muapologize tu. Mkubwa. Nikatie tu wale wananilaumu sana huko.